Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mahakama ya Rufaa ya Tanzania hii leo imetoa uamuzi juu ya rufaa namba 175 ya mwaka 2020 ikikubali sababu kadhaa za rufaa iliyokatwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mahakama hiyo imefikia uamuzi wa kufuta uamuzi wa Mahakama Kuu katika kesi ya Dickson Paulo Sanga inayopinga kifungu namba 148 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Mwenendo wa Makosa ya Jinai.
Kwa ajili ya kuja kupokea maamuzi ya rufaa yetu ambayo ilikuwa imeletwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali dhidi ya Dickson Sanga, ambapo katika rufaa hiyo upande wa serikali ulikuwa hakuridhika na maamuzi ambayo yalikuwa yametolewa na Mahakama Kuu ambayo yalitamka kwamba kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 ni kwamba kinakiuka misingi ya katiba kwa sababu kwamba kina makosa ambayo yanakataza kupewa dhamana. Kwa hiyo ilikuwa ni wazo la mjibu rufaa kwamba makosa yoyote yawe yanapewa dhamana bila kuzingatia hilo kosa lina ukubwa kiasi gani na lina madhara gani kwa jamii, na endapo huyo mtu ataachiwa, je, atakuwa na madhara gani kwa jamii, na vile vile usalama wa huyo wa wale watu ambao wanakuwa wameleta hilo shauri au wameleta hiyo kesi, wamelalamika mahakamani au kwenye vyombo vya dola.
Kulingana na maamuzi hayo, Mahakama ya Rufani inapinga uamuzi wa Mahakama Kuu uliokitaja kifungu namba 148 kifungu kidogo cha 5 kuwa kinakinzana na ibara kadhaa za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama hiyo imetangaza kifungu hicho ni sahihi na kinaendana na katiba.
Lakini mahakama sasa leo imetamka wazi kwamba kifungu hicho sio unconstitutional. Ni kifungu ambacho ni sahihi na kinaangalia maslahi ya pande zote mbili, hata kwa aliyekuwa ameleta maombi haya, kwa maana kwamba petition, Bwana Dickson Sanga, na yeye analindwa na kifungu hicho, lakini na jamii nzima kwa ujumla inalindwa na kifungu, lakini na taifa zima kwa ujumla linakuwa na amani kwa kupitia kifungu hicho.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo, mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Onesmo Olengurumwa, amekiri kusikitishwa na maamuzi hayo na kudai kuwa bado kuna nafasi na njia za kuweza kudai haki katika mahakama mbalimbali ikiwemo Mahakama ya Afrika na Mahakama ya Afrika Mashariki.
Tumeshtushwa na kwanza na maamuzi haya. Tumeshtushwa kwa sababu gani? Kwanza mtakumbuka mwaka jana Jaji Mkuu alilalamika sana kuhusu makosa mengi yasiyokuwa na dhamana. Alilalamika sana kuhusu msongamano na mrundikano wa mahabusu katika mahakama zetu, katika jela zetu. Sasa tukaamini kwamba lalamiko hilo linaweza kuwa lina msingi mkubwa endapo tutampelekea kesi. Kwa hiyo kesi hii ilikwenda High Court, Bwana Sanga akashinda, lakini baadaye wakakata rufaa kuja mahakama. Sasa mahakama hii ya rufaa ndio humo wako majaji wetu wa jaji mkuu. Ndio tunategemea kabisa sisi, tunaona nasema tumeshtushwa, tunategemea kabisa kwamba wangeweza kusimamia maamuzi haya ya High Court, lakini basi maamuzi yamekuwa hivyo. Sisi tuseme tu kwamba tutaendelea kulalamika katika mahakama zetu, kufungua mashauri mbalimbali pale tunapoona kwamba kuna mwanya wa kulalamika kisheria, kwa sababu ndio njia sahihi ambayo na kihalali na njia ambayo ni ya kistaarabu zaidi na ya amani kwenda kudai haki kupitia mahakama. Kwa hiyo kwa maadamu maamuzi haya yametoka, sisi tunachosema tu ni kwamba tutaangalia baadaye tukipata maamuzi hayo kama kuna njia nyingine ya kwenda mbele zaidi. Utakumbuka kwamba bado tuna mahakama zingine mbili, pamoja na kwamba ile African Court tulikuwa tumeitoa, lakini muda wake hujafika mpaka Desemba, Novemba ndio tutakuwa hatupo kabisa kwenye mahakama hiyo. Tuna mahakama ya Afrika Mashariki, lakini pia tunaweza tukaangalia humo ndani katika mahakama ya rufaa kuona namna gani tunaweza Tukalalamikia baadhi ya maamuzi ambayo yametoka leo kama kweli yamekwenda kwa mujibu wa sheria.
Upande wake mwanasheria anayemwakilisha mjibu rufaa wakili Jebra Kambole amekiri kushtushwa na uamuzi wa mahakama na kuwa ataendelea kutafuta haki katika vyombo vya kisheria vya kikanda kama Mahakama ya Afrika Mashariki na Mahakama ya Afrika.
Katiba inaelekeza kwamba dhamana ni haki ya msingi ya mtu. Sheria imetungwa ikasema kwamba makosa haya hayana dhamana. Kwa sababu bado tunaamini inakiuka katiba, bado tunaamini mtu anapaswa kupata haki na fursa ya kusikilizwa. Hata kama unasema kwamba huyu mtu ametenda kosa hili, msikilize. Na upande wa serikali wakisema hili kosa huyu mtu akikaa nje ataharibu upelelezi, eleza ataharibu kivipi, then baada hapo ndio mnyime dhamana. Kwa hiyo tunasema kwamba bado utaratibu wa kimahakama lazima ufuate kabla mtu hajahukumiwa kwamba wewe utakaa ndani bila dhamana kwa muda fulani. Sasa muda hamna, unakaa ndani muda gani? Hamna. DPP ndo ambaye anakutengenezea wewe hati ya mashtaka, akikutengenezea hati ya mashtaka wewe unaenda kukaa ndani. Atamaliza lini upelelezi? Hakuna. Lini utasikiliza ile kesi ambayo unatuhuma nayo? Hakuna. Kwa hiyo huwezi ukasema hiyo sheria ni nzuri. Kwa hiyo bado tunaamini kabisa katika kurekebisha mfumo wa haki jinai wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa lazima tuendelee kulipigania hilo, na sisi tumesikiza uamuzi, hatujaridhika nao, tutachukua hatua za kisheria kuhakikisha kwamba tunaenda hatua nyingine, ikiwemo mahakama za ndani kama inawezekana. Kama hakuna mahakama za mwisho, tutaenda mahakama za nje. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Haki za Watu bado ipo, milango iko wazi, pamoja na serikali kujitoa, lakini bado kuna hiyo fursa mpaka mwaka mzima upite. Kwa hiyo tuna tarehe mpaka Novemba kuchukua hatua zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua, hatuwezi kukaa kimya.
Tukumbuke kuwa rufaa hii iliwasilishwa kupinga uamuzi wa mahakama kwenye shauri la madai namba 29 la mwaka 2019 ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ya Dar es Salaam ilimpatia ushindi Bwana Sanga mnamo tarehe 18 Mei mwaka 2020, huku ikitangaza kuwa kifungu namba 148 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya mwaka 1985 kinakinzana na ibara ya 13 kifungu kidogo cha 3, ibara ya 15 kifungu kidogo cha kwanza na ibara ya pili a za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama Kuu iliiagiza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kurekebisha kifungu hicho ndani ya miezi 18 kutoka siku ya kutolewa hukumu, huku ikionya Jamhuri kuwa kushindwa kufanya hivyo kutasababisha kufutwa kwa kifungu hicho. Hata hivyo, mahakama iliikumbusha Jamhuri kutimiza agizo iliyoitoa kwenye kesi ya Mjomba Mjomba, ambapo ilitakiwa kurekebisha kifungu namba 148 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo muda uliowekwa kwenye kesi hiyo hautohesabiwa sawa na huu uliotolewa katika kesi hii.